2027 Ruto si mjinga, wache kura mingi aende mahali kura kuna. Sisi kama Wajaluo, Raila amekufa akiteseka.
This man Oh, poor child.
ameteseka hadi kifo. Raila amepigwa tear gas mpaka siku yenye amekufa Kasarani, bado anapigwa tear gas akiwa kwa sanduku. Raundi Ruto ameamua kututoa kwa shida, na ndio kwa maana sisi tumeambia Ruto 2027 hata ukipata kura moja make sure umetangazwa na usitangazwe Nairobi, utatupea kazi ngumu.
Okay.
Now your head correct.
Yaani utangazwe Migingo Island. Tuone mwenye jui kusui mwenye vako kikubwa kama itakuja huko.
Oh my God.
The moment you will say you are tired of this family, Raila Oginga Odinga family, is the moment you guys will start developing. Otherwise, yani nyinyi mtakuanga tu chini for the rest of your life.
Ai. Ai, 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 ai.
Until you wake up one day and say, Yawa Oromo. Why is Ruto visiting Joluo every day?
My friend, my friend, why are you asking me a simple question like that?
Ni gold gani iko hapa kwa Wajaluo Ruto anatembelea kila siku?
Jesus!
Ruto is hunting for your votes. And once he will get them, you will not see this guy anymore. He's going for the last term. So he don't care.
Unasikia wewe?
Atawalamba mpaka apate ile kitu anataka. Na akishapata hamtamuona.
What?
Hamtamuona.
God have mercy upon us. Very interesting.
Gladys Wanga. Waneni.
What?
Waneni Gladys Wanga. Ida. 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 And by the way, we should give Jabalo a platform. Jabalo must be heard. Jabalo must continue to shout. Jabalo must be given a platform to talk. Anyango Jabalo must be heard.
Nice.
We cannot ignore the plea of that woman.
Really?
This woman might save Kenya.
Allah. Allah.
We don't have a problem with Ruto going back to the office.
Allah.
Me, I don't have a problem with him going back even for another 50 years. I have a problem with what common mwananchi is going through at the moment and for the next years to come.
Okay.
And we cannot say that we are doing well. We are not doing well as a country. We are not doing well.
Chai.
We are not doing well.
Hata kama Nyako alisema hawachani na hao watu na aliapa atawalipua hadi waingie laini, mi kuna statement moja nimesikia leo ikanifurahisha sana. So Nywele Sosa anasema saa hii Uncle Sam ameenda kuokoa Nyanza. Anasema Uncle Sam saa hii shughuli zake zenye anafanya ni kutoa hao jamaa kwa shida. Anasema before hata baba age dunia, baba amekula tabu mingi sana. We usikii huyu jamaa anasema baba amekula tear gas akiwa politician hadi amekula tear gas akiwa kwa sanduku mazi. Yaani nakwambia hata sometimes kama ni comedy, huyu Nywele Sauce pia yeye amevuka. Lakini sasa Nyako ako na shida na hizi political trips zenye Uncle Sam anazimake huko Nyanza.
Ruto anajifunza Kijaluo. Ati akikuja anawasalimia kwa Kijaluo.
Yes.
So that you can think Ruto is part of your agenda. Ruto is part of your interest.
Exactly.
Ubadhi, Jaluo, ubadhi.
Come again.
Jaluo ibiro thagri manyaka chieng' itho. Patieni Ruto hizo kura zenu. Na hiyo kichwa yake inakaa kama mayai.
Kuja wanunue. Those are people who are looking to getting important seats, and their generation will not suffer because they already have money. So they don't care the agenda they sell for a common useless mwananchi mwenye anateseka. Mimi naishi Germany, I have Kenya at heart.
Oh, poor child.
And I voted for Raila at some point, thinking that Raila alikuwa anatujali. Raila didn't care about us. And it is good he died without being a president of Kenya, because he was a greedy and selfish leader. Raila amechange maisha ya nani?
Yesu!
What did you say? Amechange maisha ya nani? For the past 50 years that he was in the office. Selfish, greedy family.
Is there anything wrong with your head?
Kama unanitukana, nitukane na capital letters. Write in capital letters so that I can see well. We are talking politics and we are talking things that can change your mind on how you see things. Andika in capital letters kama unanitusi.
My God.
This culture of you people celebrating people who already have money and are comfortable should stop. This culture of you celebrating people, mtu akikohoa anapanda ndege na kuja Europe or America kutibiwa should stop. It should stop. Oh. There's nothing special about these people. These are people that have brainwashed you and has made you into their ngoa. I don't know. People are narrow-minded.
Surely.
Because they don't know their rights.
Surely.
They don't know their rights.
God forbid.
And they think anybody questioning, Raila used to question the government. Good for him.
We usikii presida anasema ati saa hii ni kama William Ruto anaenda classes za kujifunza Dholuo. Anasema very soon Uncle Sam atakuwa anamwaga Kijaluo ni kama mother, yani mother tongue yake. Cause anasema saa hii zile safari huyo mtu amezieka huko ni za kuconvince hao jamaa before 2027. Nyako anasema hata kama Oburu anasema yeye anaweza jipata kwa debe 2027 as a ODM leader. Anasema William Ruto sahi ameweka mitego huko Nyanza na imeshika kushika. We usikii sahi Nyako analaumu nani? Analaumu Gladys Wanga na alafu analaumu Ida Odinga. Anasema wao ndio watu sahi ni kama wana make sure that William Ruto ameweka mizizi venye inafaa huko Nyanza. Na Nyako anaenda hadi anaamua kuelaborate hao watu. Anawaambia as long as William Ruto atapata kura zake huko hawatamuona. Cause kwanza Nyako anasema this is the last term. Anatafuta term yake ya mwisho alafu aondokee. So anasema time tu watampatia kura, hata hiyo Kijaluo watakuwa wamemfunza atakuwa ashasahau.